Hivi ingekuwaje kama mioyo yetu ingekuwa nje jamani, mawazo ya mioyo yangeonekana kwa macho,
Ingekuwaje sasa? Ingelikuwaje sasa kama ungeliokoka, ungelitupwa kwa moto kabisa.
Hivi ingekuwaje kama mioyo yetu ingekuwa nje jamani, mawazo ya mioyo yangeonekana kwa macho,
Leo yameonekana kwa macho wazi kama watu kama hawajaokoka wanangoja uzima wa milele ama wanangoja moto wa uzima na milele pia, ama wanangoja mbinguni.
Majirani tungeishije kama mioyo yetu ingekuwa nje jamani, mawazo ya mioyo yangeonekana kwa macho, ingekuwaje?
Hatujui ni nani ataenda mbinguni katikati ya watu ambaye wanamtumikia Mungu na wale ambao hawamtumikie.
Wanandoa wangeishije kama mioyo yao ingekuwa nje jamani, mawazo ya moyo yangeonekana kwa macho, ingekuwaje?
Sasa bingilikuwaje ujue kama umeokoka na mwisho kuwe mchawi? Haleluya. Na mambo yote ikionekana kwa macho, kama wewe ni mchawi, utaacha uchawi ama je utaendelea?
Ujue ninavyokuwazia, nijue unavyoniwazia moyoni, ingekuwaje?
Haleluya. Utumishi wako na ijulikane na watu wote kwamba wewe ni mtumishi. Ianzie kwa Yerusalemu, ianzie kwa nyumba yako, ivuke Yudea, injoe ende kwa watu pia.
Ujue ninavyokuwazia, nijue unavyoniwazia moyoni, ingekuwaje?
Imani pasipo matendo inaharibika. Wakati zingine watu wanaonesha kwamba wana matendo mazuri, ijapokuwa wana nia mbaya kwa moyo wao pia, na wana kasoro pia.
Mwanadamu anaweza kukwambia hongera kwa sababu umefanikiwa. Oh. Kumbe ndani yake anaumia moyo mwanadamu.
Wanadamu wote hawako kwa imani.
Mwanadamu anaweza kukwambia pole kwa sababu umepatwa na mabaya, kumbe ndani ya moyo anashangilia.
Imani yao ni kama vile kilema ambaye inakaa fasi moja inaomba wa kuisaidia, na imani ndio vile iko.
Oh.
Unaona mtu ana imani, unadhani ana imani, ijapokuwa imani yake ni kama ya kilema tu, haina msimamo, haina mjumbe, haina mwelekeo.
Mwanadamu anaweza kukwambia hongera kwa sababu umefanikiwa. Oh. Kumbe ndani yake anaumia moyo mwanadamu.
Na ndo wenye unakutana wako kama vile kifafa tu, si baridi wala moto.
Mwanadamu anaweza kukwambia pole kwa sababu umepatwa na mabaya, kumbe ndani ya moyo anashangilia.
Kwa Mungu wako na kwa dunia wako pia. Na kwa dunia pia hawajulikani kama wako kwa dunia, wanajificha.
Oh. Mwanadamu anaweza kukwambia nakupenda, kumbe ndani ya moyo amejaa ila.
Lakini mwenye atajua ni nani? Mungu pekee.
Oh.
Pamoja imani yako itakuwaje?
Utajuaje mipango ya moyo, moyo, moyo?
Namba ya moyo kuielewa ni nani? Hakuna mwenye anaelewa namba ya moyo isipokuwa hajaogelea katika mapenzi ya Mungu na kuyafanya kadiri ya mapenzi yake. Pigia Bwana makofi na useme amen.
Unamhitaji Yesu, ufalme wa wako
Haleluya. Kwamba wewe unahesabia mioyo lakini hauhesabie ushirika wa Roho Mtakatifu. Umehesabia pesa lakini hauhesabie mapenzi ya Mungu inasema nini. Hauhesabie miaka ambaye umekuwa nayo inakuomba nini na inaomba ufanye nini ili kusudi uitwe mheshimiwa, ili kusudi uitwe mwana wa Mungu. Maana ukiitwa mwana wa Mungu na pamoja na hayo miaka yako itaongezeka.
Mwingine anaonekana ni mwema kwa kumtazama machoni, kumbe ndani ya moyo amejaa ila.
Lakini ujue hii nyimbo ambayo waimbaji wanaimba, yaani wakati hauna macho hauwezi kujua vile ambavyo wenzako wanaenda.
Oh. Mwingine anaonekana ni mbaya kwa kumtazama machoni, kumbe ndani ya moyo ni mtu mwema.
Na mwili ambayo Yesu alikupa ama Mungu alikuumbia ni mbaya, kwa sababu inakomande uende Ulaya na hauwezi kuienda.
Oh. Mwingine anaonekana ni mwema kwa kumtazama machoni, kumbe ndani ya moyo amejaa ila.
Inakomande upate nyumba nzuri na maji na moto na bado haujaitumikia. Inakomande bana kumwangia maji, lakini ujue hiyo maji wanakumwangia eske ni ya baraka ama ni ya laana.
Mwingine anaonekana ni mbaya kwa kumtazama machoni, kumbe ndani ya moyo ni mtu mwema.
Wengine wana nia mbaya na ndani ya moyo pia kumbe kuna siri.
Utajuaje mipango ya moyo, moyo, moyo?
Haleluya. Na pamoja na hayo ujue shetani pia ametugeuza wapumbavu na wajinga.
Mungu aliona moyo wa Kaini alipomchukia ndugu yake.
Acha tukuletee habari nyingine na haya nyingine pia, na fikiri kwamba iwe imekuhubiri, na tunaendelea na habari za kiroho. Tusikie zimekuonesha nini na zimekuambia nini.
Msemaji wa mwisho ni nani? Ni msemaji wa mwisho ni Mungu pekee, na mwanzo ni Mungu pekee. Haleluya. Mama, baba, haijalishe unatukaniwa, haijalishe unaonewa, haijalishe unakosa amani, haijalishe wewe ni mtumishi pia, na utumishi wako haijalishwe nayo. Hatujali utumishi wako, tunajali mapenzi ya Mungu tu, tunajali Roho Mtakatifu, tunajali Mungu wa Eliya ni nani katika maisha yako. Haijalishi wewe una sifa, haijalishi wewe unasema haleluya, haleluya yako na iwe amina, na haleluya yako ienze kwako, ianze kwa nyumba yako na pia kwa watoto wako, na iingie kwa barabara. Walio mbali na karibu wajue hakika haleluya yako ni amina. Lakini watu wengi sasa, wimbo inaonyesha kwamba haijalishi wewe unamwimbia Mungu, unamchezea, lakini haujaokoka.
Watu wanasema huwezi kumaliza mwaka.
Watu wanasema kwamba hauwezi kumaliza mwaka. Leo unamaliza miaka na unaanza kutoa neno na unawafundisha, na hakika leo wanakupa neno. Wengine wanasema hauwezi kufanyikiwa hata kitu chochote, hautafaulu maisha. Leo wewe ndio mheshimiwa. Sikia hiyo maubiri, uidharau usipoidharau, Bwana atakulipa. Maana pia Biblia inasema ya kwamba atakayelipa ni Mungu pekee. Enendeni kwa Roho, kwa maana hamutazitimiza tamaa za mwili. Maana mwili utamani kupigana na roho, na roho utamani kupigana na mwili. Wagalatia sura 5 mstari wake wa 12 haya 22. Uwe macho vizuri na nyumba yako na bwana yako na bibi yako pia, mukiwa munapendana kwa haki na munampanana macho, na majirani kadhalika, watawaelewa na watawafuata, na amina yenyu itakuwa amina, na haleluya yenyu itakuwa haleluya, na watapigia Bwana vigelegele. Makofi zitapigwa kwenu, makofi zitapigwa kwa kanisa, na makofi pia zitapigwa kwa Mungu pia, na vigelegele wa malaika watawashangilia. Chezea Yesu, chezea Yesu, bina bina kulula. Aha. Haleluya. Piga Bwana vigelegele, pigia Bwana vigelegele na useme amina. Piga ng'ambo, piga yulu, piga chini, piga juu. Kamata sikise. Haleluya. Haleluya. Yes. Haleluya. Zunguka, zunguka na Yesu. Chezea Yesu. Haleluya. Wamesema kwamba hauwezi kujenga nyumba yako, ijapokuwa shetani anaweza kuitikisa tu, na baadaye utaifanya vizuri na utaipamba na utaigongia lushunge, na lushunge itatembea vizuri, na baadaye waliowacheka watawapigia rusako na watasema amen. Haleluya. Ona huyo mtoto anaimba vizuri, na pamoja na hayo, imani pasipo matendo inakufa. Wakati unamwimbia Yesu, unaleta nyimbo ambazo zinafaa, zile ambazo zitahubiri watu na watu wanaokoka na wanasamani, na kujipamba kwenu kusio kwa nje, bali kwa ndani, si kwa kujipodoa wala kupiga rangi wala kuvaa nywele wala kusuka nywele pia. Na pamoja na hayo, Bwana wa mabwana mwenyewe atafanya kazi. Haleluya. Ya tukuza.
Nani wangu anisikilize na nani wako akusikilize? Na vivunja moyo ni vingi. Wakati tunaimba hivyo, vivunja moyo nao wanaingia na wanaendelea kusema kwamba itakuwa kazi bure hiyo, kwani huyu anaimba kama nani? Kwani huyu anakuwa sawa vile nani?
Msemaji wa mwisho
Ya wasemaji wa mwisho wanasema kwamba hawezi kubarikiwa, ijapokuwa baraka zinafuatana na waaminio. Haleluya! Pigia Bwana makofi na useme amen. Ulula. Yes. Msemaji wa mwisho ni nani pekee? Yay! Na nyumba yako na watoto wako na bibi yako pia na baba na watoto wako. Haleluya. Ye, wewe mama, wewe baba. Yee. Haleluya. Yee. Haleluya. Yee. Ulula. Amen. Amen. Piga moja, mbili, tatu, sema amen. Amen. Ulula. E baba, e mama. Yee. Haleluya. Aha. Samata, kamata, kamata, samata, samata. Chezea Bwana, chezea Yesu, chezea Yesu. Aha. Ulula. Haleluya. Yes. Ah, wewe udharau, usipodharau tu, jina la Bwana litaenda mbele na litasonga mbele kabisa. Haleluya. Kamata, samata, haijalishe. Cool. Ehe. Angalia jinsi wamama wanachitikisa, angalia jinsi wamama wanachitikisa na wababa wanachitikisa, na jina la Bwana linasema amen. Haleluya. Ya,